Tukawaelekeza kila shule waandae mashamba kuanzia eka 2 na kuendelea ili waweze kulima wakisaidiana na watoto wetu na wataalamu wetu wa kilimo ili tuweze kupata mazao ambayo yatapunguza mchango wa wazazi kwenye chakula. Na sisi kama wilaya tukatoa mbegu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kila shule ili kusapoti upatikanaji wa chakula kwenye maeneo yao. Na hili angalau lilipelekea kupata akiba ya chakula na hivyo kusaidia watoto wetu kupata vyakula. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wazazi ambao tuliona kama wao hawajafahamu pia umuhimu wa elimu, tukaamua twende tukaendelee kufanya vikao na wazazi ili waweze kuelewa nini maana ya elimu na waweze kuwasaidia wanafunzi ili kuhakikisha wanafikia malengo, nayo ni ufaulu shuleni. Na kwenye eneo la chakula, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge, na yeye pia amekuwa akituunga mkono, amepeleka mahindi kwenye mashule ili waweze kupata pia akiba ya chakula, na yote hiyo ni kumsaidia mzazi angalau kupunguza ule mchango wake, mchango wa chakula kwa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tulikubaliana na walimu ambao wanatusaidia kufundisha watoto darasani. Wao nao walisema changamoto zao ambazo zilikuwa zinawapelekea wakati mwingine kutomaliza syllabus kulingana na maelekezo yalivyo. Tukaweka utaratibu mzuri na walimu tukazungumza nao na kuongeza utayari wa wao kuwasaidia wanafunzi ili waweze kufaulu mitihani yao. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa niwapongeze sana walimu wetu. Wamefanya kazi kubwa, kazi kubwa sana. Wamefanya kazi ya kututoa aibu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na hii walimu waliniahidi kama hii si mwanzo tu, ni hii ndivyo itakavyokuwa kwa kipindi chote ambacho wao watakuwa wanawafundisha watoto. Lakini tukaendelea pia kuwasisitiza waratibu wa elimu kata waendelee kusimamia na waendelee kuonana na walimu wetu pale ambapo walimu wana changamoto, sisi tuzitatue changamoto kwa haraka ili wao wafundishe wakiwa na utulivu. Kwa hiyo hicho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndicho ambacho tulikaa kwa pamoja tukakubaliana tuweze kukitekeleza na baadaye tuangalie matokeo yatakuwaje. Lakini ili kusapoti haya, tukasema yale ambayo tunayategemea yakifikiwa, basi tutatoa motisha ili wenzetu waweze angalau kuwa, sisi tuwatambue na kuwathamini. Tunafahamu wanafanya kazi kubwa sana. Motisha hii inayotoka leo hailingani kabisa na kazi ambayo wanaifanya. Kazi ambayo wanaifanya ni kubwa na motisha hii inatoka ni kidogo, lakini japo ni kidogo itaenda kuonyesha ni alama ya sisi kuwatambua kwa kazi ambazo wanazifanya. Na motisha hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliipanga kwenye bajeti zetu. Bajeti inayoendelea tulipanga kiasi fulani cha fedha kutoka kwenye mapato ya ndani ili kiweze kwenda kugharamia jambo hili. Na kwa eneo hili nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri. Mshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti kwa kuwa tulipompelekea mapendekezo kwenye baraza hakusita kupitisha kwa kishindo kabisa kama hili jambo liende likatekelezwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kusema ni mengi, lakini itoshe tu kusema hayo kwa kifupi. Na kama nilivyosema, lengo ni kutoa motisha, kuwatambua walimu wetu kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya.